Tunapoanza wananchi muwe mbele, mimi mutaniacha hapa kwa ajili ya kulinda mji wangu.
Kaka,
Sio kweli.
Naona kidole kule, hebu ongea na wewe. Wewe bwana, umeleta watu gani hapa? Hey, umeleta machizi?
Yule ndo nilokuambia kwamba aliyotoka.
Mbona naonesha nyuma?
Una nini?
Wengi.
Eh. Kumbe
Wewe bwana, utuletee machizi hapa tututatisha. Wewe bwana wewe. Mtu gani watuletee bwana huyo bwana, yeye mtu chizi, si mchukule si nani? Mambo gani haya? Oh, kumbe chizi.
kidogo 50 50 kwa uso. 3,500.
Sawa sawa.
500.
Ehe, mwingine. Hakuna hoja tena eh. Sasa mimi ninavyoona nirudishe mpira kwa mjumbe wangu afunge kikao chenyewe. Funga kikao.
Cha kuongezea labda, naomba wananchi, ili swala likiwezekana lifanyike kesho asubuhi na mapema.
Watu
Tumefunga kikao. Wanawake mnaenda kuwapikia waume zenu kawapikieni. Na vile vile kuna watu humu mnaosha vyombo wake zenu. Nendeni mkaoshe vyombo.
Sidharau hizi, sidharau jamani.
Jizarau.
Sidharau hizi. Sidharau hizi. Sidharau. Tunaondoka sisi.
Bali.
Sidharau.
Dharau kabisa hizo. Ah. Yaani kakaangu akosea kweli kumchagua mtu kama huyo.
Ai, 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 nyoka mtuyo. Ai, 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 nyoka mtuyo.
Akomoto. Moto, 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 moto.
Mbona usiku sana ndugu yangu? Vipi?
Usiku wa maajabu.
Usiku wa maajabu.
Mimi nimechoka bwana. Nimeingia level sioni vitu. Raha level sioni vitu. Umenigia kinga. Midawa yote nimeingia mimi nimeemeza midawa yote ile. Sioni joka lenyewe lilipo wapi? Sioni. Aje tuishi naye, aje tuishi naye. Hata muda huu mlete tuishi naye vizuri tu. Nini shida?
Tawile,
Ndio.
nilikwambia muda bado, na ndio maana nilianza kukupa nguvu ili ujiandae na tukio linalokwenda kutendeka.
Ndio. Najiamini. Shimpo ananijua, Lama Shimpo ananijua, Juma Shimpo ananijua, Buji ananijua mimi, Lukumanjele ananijua. Na midawa mingi sasa hivi, niko fiti. Mlete! Eh? Kiongozi vipi bwana? Sio umeniamini? Mlete tuishi naye.
Nimekuamini vya kutosha Tawile,
Ndio, najiaminisha na mimi pia naweza.
na ndio maana nilikuchagua wewe ili tupambane katika jalada hili.
Nakubali. Mlete, yani mimi niko fiti. Nasikiliza. Nenda nyumbani kwa mama.
Mimi nikwambie kitu kimoja, wakati ukifika kazi itafanyika, ila kwa kuwa muda bado haujafika, ondoa shaka katika hili.
Unajua mji wetu sasa hivi una maajabu mengi. Mimi naumia. Ndugu wanapotea, wanamezwa, wanakufa. Mimi nataka sasa hivi afike tupambane naye. Aje tu, aje tu. Kuna poza, kuna mbaazi, tumwage mwagie kidogo hata atapona tu mwenyewe. Atanikoma akifika. Kiingia niambie, Juma Shimpo ananijua. Msoma ananijua mimi. Buje ananijua vizuri. Mimi ndio.
Tawile, Tawile,
Mlete, mlete. Mimi naishi naye tu.
naomba
Sasa moto. Anataka uniambie kama kafika. Haya tushambulie. Tuanze. Tuanze.
tulia sasa. We Najati, naona sasa unahitaji kuukanyaga moto.
Bosi choni wapi?
Nilishakuonya, naona unarudia tena. Kazi yako unaifanya sio kama sioni na sio kama.
Tayari. Mimi noma. Umeamini? Na kama njaa inaniuma hivi moto. Hii kazi je nzito?
Tena hapa ndogo sana.
Nimeishi naye vizuri tu. Umeniamini?
Tawile, nilikuamini tangu mwanzo, ndio maana nikakupa nguvu.
Ndio. Kakoma sasa hivi. Aje tena yule.
Sasa na huu ni mwanzo.
Yaani kumbe kuna ingiza zaidi hii.
Yaani huu ni mwanzo.
Na kama nina njaa hivi kiongozi wangu. Kazi nzito nayo hii kumbe.
Hii kazi nzito na ina uzito wake mkubwa. Ila nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Leo mchana alikuja mwenyekiti na mjumbe wake, na lengo kuja kwangu kunipa taarifa ya kikao cha wanakijiji wote hapa kwa ajili ya tatizo la huyu kijiumbe aliondoka hapa.
Ndio. Sawa.
Siku yoyote utaposikia tangazo la kwa mwenyekiti, naomba ujiandae kikazi.
Ndio. Sawa.
Wewe vipi?
Kule dada, nimekutana na nyoka.
Kuna nini?
Nimekutana na nyoka mtu.
Nyoka mtu? We Maya. Maya. Ka. Mtihani mimi haki ya Mungu sasa tena shamba ache tuende nyumbani. We! Najati. Umekujaje kujaje hapa?
Ai, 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 nyoka mtu huyo. Ai, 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 nyoka mtu huyo.
House music.
Mkuu hapa. Haya. Ndiyo mkuu wetu.
Nimetokea wapi nyinyi?
Nyumbani kijijini kwetu, upo tukimbia wewe kule.
Mwenyekiti, afadhali tulivyokukuta. Tumefika barabarani huko, wametuelekeza. Piteni kichochoro hichi, kwa hiyo bwana ndo mtamkuta. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumekukuta.
Afu wewe bwana wewe kielele kweli wewe. Wewe kuelekeza hapa ndio kwangu. Nani? Umeniona mimi nimejenga nyumba ya tofali, unaanza kunifuata fuata. Nimekimbia kijiji chenu kina matatizo. Sitaki, ondokeni hapa.
Wewe umejiongeza. Sema tuondoke baba. Tuona wewe. Mganga wangu pia kashindwa kuna kwambia huko. Amesanda mganga wangu. Nyoka mkubwa. Hatuondoki.
Sikiliza. Kule wewe hujatukimbia sisi, kule wewe umemkimbia nyoka.
Sasa mmefuata nini hapa?
Kana wewe.
Hebu niambie kilichokufuata hapa, umekuja na timu yako nini?
Sikiliza. Mimi nimekuja na wananchi wangu, tunaomba hifadhi.
Tuhifadhi.
Hapa sio serikali ya mtaa, sawa eh? Wapeleke huko kwenye serikali ya kijiji chenu. Sasa hivi mimi namiliki kijiji kipya, hakina matatizo.
Nahisi kama machozi yanadondoka, twashindwa kuyafuta. Tatizo yetu sisi tukampeleke nani? Na lini tutapata njia ya kuishi kwa amani? Hivi kweli nyoka yule ndo wanafanya sisi tunakosa amani? Ajali kijana mchana wala mzee, huku yani huku marufuku kwenda kisimani peke yako, huku marufuku wewe. Ai, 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 nyoka mtuyo. Ai, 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 nyoka mtuyo. Ah, nyoka mtuyo. Ah, nyoka mtuyo. Huyu nyoka mtu anaufahamu, hakuna utachofanya kijui. Hata uende kwa mganga hapana, hapana. Hata uende kwa mjumbe muhimu, hapana, hapana. Hata tuende kwa mwenyekiti Kibuyu, hapana, hapana. Hata tuende kwa mizimu, hakuna shujaa aliyeweza.